Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, sheria ya uchaguzi ya mwaka 85, sheria ya uchaguzi imetengenezwa mwaka 1995, 85. Wakati huo Tanzania ilikuwa chini ya mfumo wa chama kimoja. Na hivyo sheria hii ilikuwa mwafaka kwa mfumo wa chama kimoja cha siasa. Na kwa mfumo wa sasa kifungu hiki kinatakiwa kibadilishwe ili kutoa uhuru kwa mtendaji huyo. Sheria ya uchaguzi tunayotumia ya mwaka 85. Wakati huo Tanzania ilikuwa chini ya mfumo wa chama kimoja. Na sasa tuko chini ya mfumo wa vyama vingi. Tunataka mabadiliko ya katiba, ya sheria. Hili huyu mtu huyu kifungu hichi kibadilishwe ili kutoa uhuru kwa mtendaji huyu kufanya kazi zake vizuri. Kwa mujibu wa ibara hiyo ya 77, 74 mabano 7 ya katiba na sheria ya taifa ya uchaguzi, ni dhahiri kwamba tume ya uchaguzi iliyopo sasa haiwezi kuwa huru, kwani viongozi wake wakuu ni uteule wa rais. Kwa maana hiyo hata utendaji kazi wake unategemea matakwa ya mamlaka yao ya uteuzi. Kitendo cha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, kwa mfano Jecha Salim Jecha, kuamua binafsi kufuta uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2015 visiwani na matokeo yake, hasa baada ya mgombea wa upinzani Maalim Seif Sharif Hamad kuonekana kushinda kwenye uchaguzi huo, ni uthibitisho tosha kuwa vyombo vinavyosimamia uchaguzi vinaingiliwa na walioko madarakani na hivyo haviko huru. Mfumo ambao tume za uchaguzi zinawajibika moja kwa moja kwa mamlaka za uteuzi ni nadra sana kwa tume hizo kuwa huru. Kwa maana nyingine ni kwamba maana halisi ya demokrasia itakuwa ni ndoto. Jecha Salim Jecha alifuta uchaguzi wa Zanzibar wa wabunge, wa wawakilishi na urais na madiwani. Lakini uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge uliofanyika kwenye vituo vile vile vya kupigia kura, na watu waliopiga kura ni wale wale, na uliosimamiwa na chombo kile kile ZEC, yalibaki kama yalivyokuwa. Ndugu zangu, ibara ya 74 mabano 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kwamba, na inukuu, itakuwa ni marufuku kwa watu wanaohusika na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa, isipokuwa tu kwamba kila mmoja wao atakuwa na haki ya kupiga kura kama ilivyotajwa katika ibara ya 5 ya katiba hii. Tujiulize leo, wasimamizi wa uchaguzi ni wakurugenzi wa halmashauri. 80% ya wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji ni watu waliogombea uchaguzi wa wabunge, ama kwenye kura za maoni kwenye Chama cha Mapinduzi, ama kwenye uchaguzi mkuu na wagombea wa upinzani na wakashindwa. 80%. Mfano halisi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo, Kayombo, na wengine wengi. Na Kayombo sio tu alikuwa msimamizi wa uchaguzi, alishiriki uchaguzi. Kayombo alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC wakati anateuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Kuna bwana mmoja ndugu yangu anaitwa Kipanga. Kipanga alikuwa mfanyakazi wa National House, akaenda akagombea kura za maoni Mafia na Abdulkarim Shah pamoja na huyu mbunge wa sasa Dau.
Kipanga akashindwa kura za maoni, Mafia. Leo mkurugenzi wa halmashauri sijui mkasi wapi huko. Matokeo yake ukifanyika uchaguzi kule, Kipanga hawezi kuwa mtu huru wa kufanya haki kwa vyama vingine vya siasa. Huo ni mfano michache sana, lakini 80% ya wakurugenzi wa halmashauri ni watu wanaojihusisha na chama cha siasa na wengine ni wagombea. Na bahati njema Mheshimiwa Komo hapa amenipa picha ya mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo, huyu hapa Kayombo, amevaa nguo za CCM, anasema hivi, huyu ndio mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Huyu ndiye aliyesimamia uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Saranga. Msimamizi wa uchaguzi wa kata ya Saranga huyu. Huyu ndiye aliyewanyima fomu mawakala wa Chadema. Huyu akaenda akawatoa kwenye vituo. Huyu ndiye atakuja kusimamia uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba kwa sheria ya sasa huyu. Na tume ya uchaguzi iliandikiwa barua na Chadema kwamba msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni la Ubungo wa Saranga ameenda kinyume na matakwa ya ibara ya 74 mabano 4 mabano 14 ya katiba. Tume ya uchaguzi ikanyamazia tukio hilo kubwa la uvunjifu wa katiba. Huyu na wako wengi kweli, hata kumtafuta Kalujumle wa Kinondoni unamkuta kavaa hivi hivi naye mkurugenzi wa Kinondoni. Kwa madhumuni ya ibara ya 14, ibara ndogo ya 14, watu wanaohusika na uchaguzi ni A, wasimamizi wote wa uchaguzi katika miji na wilaya zote. Lakini kwa hali ilivyo sasa, ambapo wakurugenzi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais ni makada walioshindwa katika kura za maoni ndani ya CCM na wengine ni wale walioshindwa kwenye uchaguzi kupitia CCM, kuwapa dhamana watu ambao ni wanachama wa CCM kusimamia uchaguzi kuna kwenda kinyume kabisa na matakwa ya ibara 74 mabano 14 inayopiga marufuku wasimamizi wa uchaguzi kuwa wanachama wa chama cha siasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika mazingira haya tume ya uchaguzi ya sasa haiwezi kujidai kwamba iko huru kwa kuwa maafisa wake wote, karibu wote, wana mafungamano na chama cha siasa cha CCM. Ndugu zangu, tume ya uchaguzi ni chombo cha kufanya maamuzi. Kama ilivyo kwa mahakama, chombo hiki huundwa kwa namna ambayo huaminiwa na wadau kuwa viko huru na haviwezi kuwa na upendeleo. Kwa hivyo kigezo cha kwanza cha msingi ni namna gani uteuzi wao unafanyika. Mchakato wa uteuzi unatakiwa uwe huru na wa haki na wa wazi na ulioshirikishi. Haiwezekani mwenyekiti na mtendaji wake mkuu kuteuliwa kisirisiri na mtu mmoja tu na ambaye naye ni mgombea mtarajiwa, na chama chake kinawagombea kwa chaguzi zote, halafu tume ikatangaza kuwa yenyewe ni tume huru na kwamba haiingiliwi na mamlaka yoyote. Hivyo kwa kuwa tume ya uchaguzi inaonekana kushindwa kutenda kazi zake kwa haki katika chaguzi ilizosimamia kutokana na kukosa uhuru wa kimamlaka na kifedha na kutokana na kuwepo kwa kuibuka kwa matukio ya kiuhalifu wa uchaguzi, election fraud, ambako imeshuhudiwa mgombea fulani anashinda uchaguzi lakini anayetangazwa ni yule aliyeshindwa.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.